Right then.
Say, atenene, yatenene, yatenene, yatenene.
Full of energy like Paul and Peter man, yo. Like some find this one now, you better know. You better know we not fear the Satan, man. You better know we are free energy, we are covered by the blood, yo. Alright then. We are covered by the blood, yo. And some of them are watching and we celebrate. Alright then. We are covered by the blood, yo. And some of them are watching and we celebrating.
Ladies and gentlemen, wherever you are.
Nimejishika kwake sidondoki. Satan go down low. Enemy in me for the power we step on you when I fear you, you better go down low. Enemy in me for the power we step on you when I fear. Hey, what's got enemy yo? This enemy yo. Fire upon the ready once I get them off, you know. Jesus power the whole of them off, you know that.
Kepedori akingaraki. Yesu, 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 Yesu. Yesu echamita kingaraki. Kirwa dangwa kimina ingo.
Yaga, yaga, ya.
Make koto ilotanarete. Yesu, Yesu,
Yeah,
Yesu, Yesu.
Everything me want the Father God for you give me. Everything that me need for you give me. When I was a slave, Father Jesus freed me. When I walk and talk, he lead me. Akiniita na itika, itika. Siwezi sita, akibisha, bisha. Juu bila yeye wewe kwisha.
Milango za shetani nafunga, milango za baraka nafungua, milango za maswara nafunga. Walionicheka wamenyamaza, nimemshikilia kama sidondoki, nikijaribiwa sianguki. I swear mimi kwake sibanduki, wambie wameze wembe wenye chuki.
Kepedori akingaraki. Yesu, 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 Yesu. Yesu echamita kingaraki. Kirwa dangwa kimina ingo.
yaga, yaga, ya.
Make koto ilotanarete. Yesu, Yesu,
Let them know we there.
Yesu, Yesu.
Come again, me youth.
Saimo on the beat.
Kepedori akingaraki. Yesu, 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 Yesu. Yesu echamita kingaraki. Kirwa dangwa kimina ingo.
Yaga, yaga, ya.
Make koto ilotanarete.
Shanku.
Yesu, Yesu,
Let them know we there.
Yesu, Yesu.
Come again, me youth. Make a kotelota narrate man, them and know that. Alright then. Shanku nilaka to wani pele benyi gonna know that. Vuju. Full of energy like Paul and Peter man, Peter man. Like some find this one now, you better know. You better know. You better know we not fear the Satan man. You better know we are free energy. We are covered by the blood. Hey. Alright then. We are covered by the blood, yo. And some of them are watching and me celebrating. Alright then.
We are covered by the blood, yo. Some of them are watching and me celebrating.
Nimejishika kwake sidondoki. Satan go down low. Enemy in me for the power we step on you when I fear you, you better go down low. Enemy in me for the power we step on you when I fear you. Hey, what's got enemy yo? This enemy yo. Fire upon the ready once I get them off, you know. Jesus power the whole of them off, you know that.
Kepedori akingaraki. Yesu, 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 Yesu. Yesu echamita kingaraki. Kirwa dangwa kimina ingo.
Yaga, yaga, ya.
Make koto ilotanarete.
And I want me singing for get your youth.
Yesu, Yesu,
In me life, me have to sing it for you.
Yesu, Yesu.
Get a youth pastor preaching for get your youth. In me life, me have to sing it the gospel. Me can't be a certain me I go preaching the gospel. In the ghetto sing for the most high. Man, send me. All the world them have you know it's about a magical thing out of surface production. Kenyan Uganda combination about a thing. Hotter than fire. All the world me singing for ghetto youth. In a me life me have to sing it for you. Ghetto youth pastor preaching for ghetto youth. In a me life me have to sing it the gospel. Me can't be a certain me I go preaching the gospel. In a the ghetto sing for the most high the gospel. Ghetto youth pastor preaching the gospel. Call me ghetto youth pastor in the ghetto. Sit down me ghetto youth. Me preach for you this word of the most high again. Me I go play with you all. Man, stop smoking guns and listen for me preaching. We are the children of the most high ghetto youth. Don't be So repenting time. Welcome the Most in your heart, him a go change me youth. Kneel down pon the Most High. Jesus have sent me preaching pon your gospel. Watch this. All the while me singing fi ghetto youth. Inna me life me have to sing it for you. Ghetto youth pastor preaching fi ghetto youth. Inna me life. Send me. All the while them up, you know, it's a Buddha magical thing out of surface production. Kenyan Uganda combination about a thing. Hotter than fire. All the while me singing fi ghetto youth. Inna me life me have to sing it for you. Ghetto youth pastor preaching fi ghetto.
And gentlemen, wherever you are, we are sorry for the delay. We are getting feedback from our DRS people that our sound is a little bit not that much clear. So our technician are working on it. Yes. Just a minute, a minute, a minute, Honorable Manu. Sisi hatujakuwa established bado.
Naelewa.
Check 1 2, mic check. Check, check 1 2. Microphone check. Check, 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 check. Haya, that is resolved. Kama sound iko clear, shoot some emojis. Hey, leo tuko na mahurdles bwana Manu.
Inaeleweka.
Yes. Haya. So, sorry to cut you short.
Yes.
Story ilikuwa ni Mbuyi alikuwa analipwa 5K. Na you guys at that time ndo mnaanza kusoma. And the hardship ya kulea family na pesa ni kidogo. That is where we are.
Yes.
Ehe.
So hiyo life ilianza tu from right from my birth mpaka mahali nilifika ilikuwa tu ni hurdle all the way, kwa sababu unajua life ya ghetto, life ya Soweto.
Yes. Ehe.
Sisi tulikuwa naishi resource center hapo chini, karibu na Chief Katapan.
Yes. Ehe. Yes.
So life katika ghetto ni moto sana.
True.
Tulizaliwa tukiwa tunapata watu hawana mavazi, ni watu huko watu wana struggle hata kupata chakula ya kila siku.
Ehe. Yes.
Maji ni changamoto, tulikuwa tunaenda kuchota maji kule Kawalase.
Hey, mazee.
Na pia issue ya ghetto, Soweto, unajua vile imekuwa associated na a lot of crime, shida mingi.
Crime, shida.
So mtu anything iki happen kule town, security apparatus yote inakuwa directed to the ghetto, kwa sababu wanasema huko ndio tutapata wahalifu.
True.
So unapata hata ukipatikana uko very innocent, unashikwa.
True.
So hiyo ndio life nimelelewa nayo.
Wow.
And imagine, actually after my class 8, mimi nilifanya Kanamkemer Primary.
Class yetu ulifanyia wapi?
Imagine I used to move from Soweto all the way to here.
Kanamkemer Primary. All the way to here. Kagu.
Unaona, mguu. So babangu alikuwa na baskeli, alikuwa na baskeli alipewa na rafiki yake.
Okay. Uh-huh.
So na mahali babangu alikuwa anatupeleka, especially sisi watoto tu wa nyumbani, alikuwa anatupeleka mahali marafiki wake wako, ndio angalau yani ikiwa anatupeleka mahali anajua tunaweza pata, yani tukienda huko huyo rafiki yake anaweza tuchunga, yani kwa sababu ya kuwa katika ile yani kutusupervise na kuangalia vile tunaendelea kimasomo, unaona.
Yes. Uh-huh. Oh. Yes. Yes. Yes.
So my dad alikuwa na rafiki Kanamkemer Primary ambaye alikuwa head teacher Mr.
Uh-huh.
Abong.
Uh-huh.
So alituleta huko ndio Abong awe very close na mimi kuni mentor na mambo mingi.
Uh-huh. Uh-huh.
So akanipatia nini baskeli. Nilikuwa nakuja na hiyo baskeli all the way, wakati iko na pancha naacha nyumbani, na nilikuwa nasoma na the likes of Kablit Samuel.
Yes.
Yeah.
Kabliti alikuwa ni mlikuwa na class moja.
Tulikuwa naye class moja. Yes.
Okay.
Yes.
Okay.
So hiyo nini, hiyo life ya nini kwenda secondary school, baada ya kumaliza Kanam, nikaitwa St.
Yes. Yes.
Joseph High School ya Kitale.
St. Joseph's.
Yes.
Wow.
Yeah, so nilipata calling letter St. Joseph. So nikakosa vile naweza fees ya kwenda huko.
Ukakosa fees. Uh-huh.
Babangu akanipeleka kwa priest wa Kanamkemer alikuwa Father John Arnold.
Father John Arnold.
Arnold ni mzungu.
Uh-huh.
Yeah, so Nikapelekwa Kanam kwa huyo priest, tukaeleza shida na akasema kwamba kwa sababu umesoma Kanam nitakusaidia, kwa sababu najua hiyo St. Patrick's ina support Kanam sana sana, Kanam Primary. Na nikaambiwa ile watoto wengi wamechukua hizo nini, wamelipiwa fees, labda wewe ukubali tu uingie St. Kevin's. Na nikasema as long as ni shule, I am ready and willing to go. So nikaenda St. Kevin's na nikaanza form 1 pale, nikisoma pale. So nikiwa narudi nyumbani, unajua preps. Tulikuwa tunaenda kusoma kule resource center mahali babangu alikuwa anachunga. Hiyo ndio ilikuwa office ya Child Fund. Usiku sisi watoto vijana wa Soweto tunajipeleka huko, babangu anatupatia space mali ya kusomea juu sasa ghetto huko hakukuwa na nini. Ghetto haikuwa na stima nyumbani. So tulikuwa tunatumia hii inaitwa, hizi za taa za mafuta.
Tin lamp. Ile tin lamp.
So tukawa tunaenda huko. So my dad akaorganize mali, tunaenda wote kukaa hapo hivyo na tunasomea kwa hiyo security light ya nje. Anatuwekea meza na viti. So tunasoma hapo, tunaamkia siku ya mtihani, anatutengenezea boxes mali ya kulala, anatuorganizia somewhere hapo ndani. Tunalala na sisi na wengine wale wametoka Soweto, kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kupata stima ama kuwa na mali ya kusomea, kufanya preps na kustudy. Tumesoma katika hiyo life mpaka nikamaliza form 4 nikiwa katika, Yeah, and my dad alikuwa anachukua kila watoto wote wenye walikuwa Soweto hapo hivi, kwa sababu sisi zote tulikuwa disadvantaged.
On your hardship.
Alikuwa anatuchukua sisi wote kama watoto wake. Na ikifika asubuhi, anaorganize hata anapika chai huko hapo ya ofisi, anatuletea tunakunywa, tunaenda shule asubuhi na mapema. Akiwa na pesa anatupatia 20 bob, tunapitia Modeka tukinunua tukienda shule.
Mazee.
Yes.
You can imagine that all this hardship. Your dad, mazee, Mungu ambless.
Asante.
Mungu ambless sana. Kwa sababu you find there is a lot of families in Turkana yenye parents wao have never looked up to education as the key to any kid's life.
Asante.
Unapata most of our parents are like, sasa we enda usome, usiposoma up to you. And that's why you find most of us, most of the Turkanas wenye wako hapa, unapata some of them didn't even finish school. Kwa sababu their parents didn't put school kama priority. But to your dad, ana make sure hata kama nyumbani hakuna kitu, just because he's a security man, anawaleta hapa mu study kwa ile security light ndo msome. God bless him.
And I will tell you, kuna vitu mob that we can tell in life about how he supported me and supported also other people around there. Unajua hiyo nini, hapo juu kulikuwa na Transafrica High School. Na pia kulikuwa na college ya walimu. Wakati hatuna food shule, nini huko nyumbani, anaenda huko, alikuwa ameunda urafiki na wale the cooks wa hapo. So hata tunaorganiziwa chakula inaletwa, sometimes tunapeleka nyumbani hapo. Man, ile life tume nini, I think that is what has humbled me all the way. Tangu tu nikianza hii maneno. Hiyo life ya kustruggle ndio imenipatia mimi strength and courage to go through a lot in life. Yeah.
Now, leadership.
Yes.
What made you, nini ilifanya ukaamua uingie into MCA-ship? Because I remember you got job, you ulipata job. And to put it on record, you are among the first people in Turkana wenye walileta radio. I remember you being in Radio Akicha, then Radio Mata, na kidogo kidogo you got a good job with Radio Jambo. Radio Jambo, I'm told, ulikuwa a part of the CEOs, ulikuwa unalipwa zaidi ya 500K a month. Then kidogo kidogo hivi you decided to resign from a well-paid job. Unalipwa vizuri, ukaamua kuresign, then decided to campaign to become an MCA. Unajua, nimekuwa confused a lot. Why did you leave a good job? Mimi saizi kwa mfano nikuwa na job yenye nalipa 300,000 or 200,000, I will not go for any other. I will stick to that. But you decided in 2017, you decided to resign Radio Jambo, that is Radio Africa Company, and come and campaign for MCA-ship. What made you?
Dail, asante sana kwa hiyo swali, but before I respond to that one, let me take you back after my high school.
After my high school, I got a friend from Spain, anaitwa Valdivia Lopez. He's a priest, a missionary wa St. Paul Missionary group.
Yes.
Na they came here and then they took over the management and administration ya St. Augustine Cathedral.
Yes.
So wakati walikuja, so through hiyo socialness yangu na nini na nini, huyu jamaa akapenda vile nilikuwa nabehave. Na akaniambia kwamba he sees some potential in me na angependa niwe rafiki yake. So the priest took me as his child na, yeah. So the priest akanichukua mimi kama kijana yake. So akawa ananisaidia, ananimentor, ananisupport kidogo na kidogo kidogo. Kulikuwa na project Diocese of Lodwar ilikuwa inapanga ya kuanza radio station. Na akaniambia, "Emmanuel, I have been seeing you doing a lot of, you know, imitation ya radio, nini na nini, na naona kwamba where you are heading to in future will be a radio personality or a media personality in Turkana." Na mimi nikasema, "Yes, that is a dream I have currently, and I hope, and I've been looking for somebody who may, unajua, support me to accomplish that dream." Na akaniambia kwamba it is your dream has actually, you know, I have been inspired by how you want to be in life.
Yes.
And the Diocese of Lodwar, they have this project, and we want you to be on top of it. I want to be, to lead it up to the end.
yes,
Na mi nikasema, "Okay, why not? And I'm ready." Wakanieka kwanza kama assistant communication katika Diocese of Lodwar. Nikawa nasupport maneno ya kudraft, maneno ya kutengeneza letters, hizo communications za diocese, yes, nini na nini, na kuandika hiyo newsletter ya diocese.
Yes.
So kutoka hapo ndio nikawa sasa involved kwa hiyo program. Na nikaambiwa, "The bishop wants to talk to you, Bishop Arrington Patrick. Na tunataka kukupeleka Nairobi for a training on media." So imagine after Form 4, sikuenda for any formal or professional, you know, course on journalism. Nilipelekwa hizi intensive kwanza, zile za 4 months, 6 months. So nikapelekwa Nairobi, Radio Waumini.
Radio Waumini.
Radio Waumini.
Run by Catholics, eh?
Yes. So nikapelekwa huko, and then nilipelekwa kwanza kuorientatiwa, kuangalia vile iko, alafu ndio nikakuja nikaambiwa, "So now, Emmanuel, we want you to look for other three extra, three more people, wale ambao tutaenda na wao kwa nini? Yeah.
Kufunzwa nao.
Kwa hiyo training. So ndio nikatafuta the late Clotilde 2K.
Yes.
Na nikamtafuta Daniel Adan, Daniel, alafu Rose Tabo. So wale wanne tukaenda tukatrainiwa, kila mtu alipewa segment yake. Mimi nikatrainiwa general radio operation skills, na wengine wakatrainiwa specific, because in radio there are so many departments. Kuna departments ya program controller, yes, kuna technician, kuna engineers, nini na nini, marketing, kuna watu wa kufanya every bit of it, unaona?
marketing,
So mi nilitrainiwa general because they wanted me to manage the radio and to oversee the entire operation ya radio. So that is how I rose to becoming a media personality and a legend in the radio.
Lovely.
So through that, kutrain na kumaliza kila kitu, then I came back. From there, nikaambiwa na huyu priest ambaye ni rafiki kwamba, "Now, Emmanuel, nataka wewe uenroll to a journalism school so that now you know, you have the skills to run even, you know, to run any other radio or any other project yenye itawahi kuja." So I enrolled to a school in Nairobi, East Africa School of Journalism, for a diploma course. So nikaanza kufanya hiyo course while nikienda, wananipatia off, naenda nasoma, narudi, nini na nini.
Yes.
Na hivyo hivyo ndio nilikuja nikanini. So my friend, after Radio Akicha kuanzwa, nika run radio, ikawa successful, it was well received in Turkana, na kila kitu ikawa mpaka saa hii.
True.
So I was again approached by a friend ambaye pia ni anafanya kazi kwa Radio Mata.
Yes.
Yeah, so kuapproachiwa na huyo akasema kwamba they are bringing that radio in Turkana, na kwa hivyo Manu, tunataka wewe ukuje assistant Program manager.
manager. Yes.
So wakati walini approach, Nami nikasema, now what will happen to my baby project, the Akicha now?
The Akicha. Yes.
So wakaniambia, you see, pia ni mzuri kwa sababu umeestablish ile, kama utusaidie pia kuestablish hii ingine.
True, true.
So vile nini, nikakubali, and I talked to my friend huyo mzungu. Na akaniambia, "Manu, this will be a blow to me, a blow to the entire nini, parish. Yes. Kwa nini unaacha radio na wewe ndio ulianza, ungeendelea?" Nikaambia wao kwamba mabadiliko pia ni mzuri kwa life. True. So that's how I moved to Mataa, nika run as assistant program manager. Yes. And from there now nikasimamisha nini, wakati my mom aligonjeka. Yes. Na nikaomba off kwa radio, hawakuweza kunipea nafasi. Na yeah, waliniambia kwamba because ule ambaye mkubwa wangu hakukuwa, alikuwa pia ameenda leave, na ika happen my mom alikuwa mgonjwa. Na nikaomba tu ruhusa, na wakaniambia kwamba I have to wait because ya hiyo, kukawa tu na issues between me, the then manager. Mimi nikatoka tu na nikaenda.
That is bad. Huwezi, mtu anakuomba off, your mom is sick, alafu mtu unamwomba off anakuambia don't go kwa sababu ya one, two, three. That is bad.
No, ilikuwa tu, I think there was a misunderstanding between me and the manager who was here then. Na alafu, but Nairobi released me later. Okay. Yeah. So hivyo hivyo ndo nikaenda nikafuatilia mambo ya mathe, na mathe akapass on December tarehe 2020, 2012. Yes. 2012. Hiyo ndio wakati sasa mimi nilitoka Mataa, and then now I moved to something else. But now, after 2012, my mom kupass, yes, uliniuliza sasa, back to your question, that now what inspired me to go into politics.
Yes.
Now, 2012, after my mom kupass on, there is a friend of mine mwenye aliniapproach, anaitwa Samuel Nasak. Na alinirequest kwamba nimsupport kama nini, MCA.
umcampaignie Township.
Township. That was for 2013 election. Yes. So Samuel Nasak, yes, na alikuwa pia, niliona kwamba alikuwa na look very, you know, very good na kila kitu, na alikuwa pia na vision mzuri sana.
At that time ilikuwa ni Nasak, Eru, yeah, Atucheki.
Atucheki, yes.
Yes.
So mimi tukaamua kusupport, mimi na Lomala, Jackson Achichi, tukawa kwa committee. I was the strategist wa hiyo committee yake. Okay. So nikasema pia kwa sababu nao sikuwa engaged kwa radio business, yes, wacha nimsaidie kwa kampeni ya 2013. Yes. So tulimsupport nani, Nasak, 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 tukaenda nomination ya Jubilee, ambayo ilikuwa kwa mikeka, ilikuwa na a lot of fracas.
Yes.
So hatukumake, na mwishowe Nasak akaamua kuruka kwa chama ingine tofauti. Then tukasema, mimi nikaacha siasa hapo hivyo. Then sasa ndio election ya 2013 ikafanywa, na nikasema sasa wacha nirudi kwa biashara yangu ya radio.
Ya radio.
2014.
Yes.
2014 ndio watu wa Radio Jambo wakani approach.
Yes.
Yes. Hawakuni approach vile, walifanya what we call their baseline survey in Turkana. And then now from their findings, nilipatikana I was highly rated kwa research yao. I think I was 78% best media personality in Turkana.
Wow.
So I was invited to meet other team in Nairobi for interview. So nilikutana na wajamaa
wazito wazito. Watu wenye wameenda kusomea degree.
Watu wako na degree. Na mimi nilikuwa napambana na diploma yangu hiyo wakati.
Imagine, yes. Imagine.
So sasa nikaenda hiyo interview nikamaliza.
Yes.
By the way, as you said, it was a well-paying job. Radio Jambo was paying me well. Sijawahi ona any media personality in Turkana akilipwa pesa mingi.
Very true.
Sijawahi ona.
It was a well-paying job.
And I have been advocating for that.
True.
The creative industry, watu wa media, watu wa artists na nini, watu wanafaa kuwa wanalipwa kwa ile, because this is ni kazi imetoka na talent.
Yes.
Watu wanafaa kuappreciatiwa.
Walipwe vizuri.
Based on the level, yeah. So sasa mimi nikakuja kurun, nilikuwa GM wa Radio Jambo, hapa general manager wa Radio Jambo Turkana. So kumanage the entire project ndio isikike Turkana nzima.
Imagine.
Na ile investment ilikuwa imewekwa kwa hiyo radio hapa, it was a lot of money.
True.
A lot of money. And so my assignment ilikuwa to make sure that radio imeweza kuimpact lives ya watu ya Turkana.
Very true.
Na I did it. Within the short time, within the short time nilikuwa na manage Radio Jambo.
Yes.
You will tell me up to now people are missing that radio.
Very true.
Yeah.
But sasa ukakuja ukaresign and you were paid well, you decided, wachana na hii do, let me become an MCA.
Yeah.
Niliresign 2017, I think mwezi wa 4.
Yes.
Na hata resignation yangu ilikuwa marred with a lot of restriction from the company.
Yes.
Hawakuwa happy mimi kutoka. So nikapatiana options mingi, hata nikasema naenda masomo.
Hawataki kusikia.
Hawataki kusikia. Wakasema hatuoni replacement yako, man. Mimi nikasema kwamba kuna kitu muhimu nataka kwenda kufanya.
Mazee.
Why? Because having been in radio business for close to 10 years, hata kama ni experience umepata mingi, hata kama ni mambo complaints ya watu, concerns umesikia mingi.
Yes. Yes.
Because nilikuwa nakaa ninasikiliza, because unajua ukikalia hiyo desk, unasikiliza concerns za watu, unaona?
Yes.
Unasikiliza concerns za watu, wanasema nini, kuna shida ya maji, kuna shida ya nini, kila mahali. Unaona ndugu yangu? So hapo hapo mahali nilikuwa nimekaa, nilikuwa na receive all of concerns kutoka across Turkana Yeah.
Across Turkana County.
Nikasema, sasa kumekuwa na issues na maneno ya leadership.
yes,
Kwa hivyo ni leadership ndio kuna shida. Ndio nikasema, let me resign, wacha niache hiyo mshahara, niende niserve sasa watu huko pale.
So it was like a calling.
Yes.
It's like a calling. Unasikia mara watu wanasema shida ya maji, mara watu wanasema shida ya njaa. So you decided now, ni kama unajiongelesha. You decided, let me quit this radio, go for leadership. Was it not a risk? Haukuwa unachukua ni kama risk, maybe unaweza pata ama unaweza kosa?
Ndugu yangu, unajua kutoka kwa family ambayo ilikuwa inapata mapato 5,000 To earning a salary ya digits karibu hiyo 6, my friend, I'll tell you ilikuwa ni maajabu kwangu.
Imagine. True.
Na nikasema, unaweza panda juu na ushuke, bado still you can rise to that level.
Yes.
One day, one time.
Yes.
So mimi sikuangalia kwamba, sikuangalia salary, sikuangalia what I'm earning.
Yes.
What enye niliangalia ni kwamba we need to serve people. Yeah?
Yes.
Hata what I was doing at the radio, I was serving humanity.
Yes.
So let me go and serve them in that level. Unaona? So ni hivyo hivyo, hiyo ndio ilimotivate. I'm giving you an example.
Yes.
In the radio, Radio Jambo, kulikuwa na CSR projects mingi, tulikuwa tunapeana giveaways, pesa, tulikuwa tuna support maartists, tulikuwa na support, kulikuwa na vitu mingi. There were so many opportunities there. So nikasema kwa hizi nini opportunities bado zitakuwa available. Na kuna mama mmoja, I think alijifungua triplets hapa hospitali. Kama unakumbuka, it was 2016.
16, yes.
Na nilishare problem yake kwa social media, and there was a friend from Scotland.
Yes.
Aliniandikia email na akasema kwamba yeye amefurahia sana what we are doing as radio, na tafadhali, how can I get in touch with the family?
Yes.
Na ni hivyo hivyo, and I did a very nice write up na nikamforwardia, and then nikawa keep in touch na hiyo familia, na wali support, ni family kutoka Kakwanya.
Wow.
So hiyo ni one of the things yenye iliniinspire, nikasema, what if nikipata hii nafasi niende niserve watu huko?
Yes.
Then ninaweza, ukiwa na powers, you can always influence change.
True.
Unaona?
True.
Ukiwa kwa position ya kuinfluence change, ukiwa kwa position ya kunini, unaweza omba kitu upatie watu wako.
Kabisa.
So that is what inspired me. Niliona there are so many problems out there ambayo pia nitakwambia baadaye.
Yeah.
Yes.
So now, 2017.
Yes.
Ukienda kufanya shughuli ya campaign. How was the experience then?
Ndugu yangu, kunakuanga na teething problem kila mahali. Yeah. Kunakuanga na hizo problems kila mahali because having been a starter kwa hiyo siasa, nilikuwa nashindwa nianze wapi, nifanye nini.
True.
Yeah, so nilijipanga tu, nikaweka, nikasema nianze wapi, na kwanza kutoka kuresign kwa job late.
Yeah, imagine mwezi wa 4, watu wamekuwa wakicampaign for like 2 years, 3 years.
Na mimi ndio naanza ati sasa kucampaign, ati sasa najulikana kwa radio. Ati sasa najua radio imeni expose a lot. Wacha nijibwage kwa hii maneno.
Imagine.
Man, sikufanya campaign, nilikuwa nakimbizana na maneno ya registration ya chama. Hiyo mwaka ya hiyo within the 1 month.
1 month, yes.
Yeah, kukimbizana na registration ya chama, nini, approval, ma CRB, mambo kama hiyo.
Yes.
Nikarudi. Sasa kurudi, nikaanza kufikiria mambo ya resources. Nitapata wapi resources ya kufanya hii maneno? I even sold my car. Niliuza gari yangu, I sold one of my plots here in Kanamkemer.
Yes.
Na nikajiingiza. Lakini sasa Sikuwa na mpango kwamba planning mzuri ya campaign. Sikuwa na committee, sikuwa na, you know, strategies, sikuwa na planner. So I was doing things alone, me and my wife and a few people around me. Na I think hiyo ndio ilinichanua sana. Hiyo ndio iliniweka kwa nini, kwa changamoto. But ninashukuru 2017 nilipata votes na mahali nilitembea kidogo nilipata votes, nashukuru sana.
Asante.
Yeah.
So kidogo kidogo hivi ukapata job. Ukaitwa tena kwa radio. You became one of the most, again, highly paid media personality in Turkana. A big radio in Nairobi. Kidogo kidogo hivi umekaa kama 1 year, hiyo 2018, 2019 hivi kidogo umeresign. You wanted again to become an MCA for Lodwar Township. True or false?
Yes.
Mimi nimefanya research. Kidogo hivi unalipwa vizuri, si ati hukuwa unalipwa vizuri. Hii kazi ya radio ulikuwa unalipwa pesa mzuri. Ukaamua uache, uresign to come again and campaign for Lodwar Township. Hii township unapenda aje sana mpaka hata unaangalia hii pesa yenye unalipwa hautaki?
Bro, kuna ile hustle ambayo haiwezi change kwa life yako. Hiyo hustle ya radio naipenda sana because I still run a consultancy company ya media up to now.
Okay.
Na mimi nimekuwa nikidraftia, natengenezea hizo corporate organizations, nawatengenezea nini, write-ups.
Yes.
Nina advise local media on content.
Yes.
Nafanya hizo vitu chini ya maji. Na ndio inanilipa. Unaona? So hiyo hustle haitawahi toka kwa life yangu. Iko.
Oh, true, true.
So sasa second hustle ni hii.
We, boss.
Yeah.
Kuwa na tulia, tulia. Tulia bwana. Whatever you are eating is kukule. Tuendelee, mheshimiwa.
Yeah, so hiyo hustle ya media, hiyo iko bado iko Yeah, so after 2017, after election ya 2017, nilitulia for like 3-4 months, ilikuwa tu ni healing period yangu after nini, after election.
intact. It's a part, it's in you. yes, Yes.
Then kukawa na, there was an advert ilifanywa. Walikuwa wanatafuta consultant from Turkana.
Yes.
Yule atasaidia ku, you know, on the, you know, initiation ya another radio station ni commercial in Nairobi.
ambayo Yes.
So nika apply.
Yes.
Na mimi nikakuwa Nikachukuliwa.
Ukachukuliwa. Yes.
Nilianza kutengeneza hiyo radio plan, kila kitu, kila kitu, na nikaitwa Nairobi.
kila kitu, Imagine, hata the most good thing, eh?
Yes.
You involved me.
Yeah.
I remember wakati umepata hii job. That's why mimi, I have been, saidia hii mic ingine. I have been a part and parcel of your journey as from 2018.
Yeah.
And the most funny thing I came to realize was, hiyo 2017 after the election, 2018 now when you had the radio, ukaambiwa ulaunch radio. I think you're the first person, and I'm stand to be corrected, eh? You are the first person mwenye ulichukua watu from Lodwar, sijui Lokichar, ukapeleka Nairobi. You paid for our flight. You invited Akida.
Walikuwa wamesema niwabookie bus. Lakini nikasema, no, watu yangu wametoka Oil City.
Imagine.
Lazima waland Nairobi JKIA, ama waland Wilson.
bwana,
Yeah.
And you gave us,
hata kama ni kwa mara ya kwanza in their lifetime, wacha wakuje.
yes, Mimi nimeenda mimi.
Yeah.
Nakua. Akone ya Regina. Nancy Ebulon and Akida. And wasanii wenye wameitwa from Turkana wanaenda kuperform Nairobi.
Carnival.
Carnival, courtesy of you.
Yeah.
Then kidogo umechukua Edonga.
Kutoka na Tuntun kutoka Loima.
Yes. Umewapeleka Nairobi to go and perform.
Yeah.
Kidogo umeinvite other people wenye wako influence, Key people in Turkana.
key people.
From that day, Manu, up to date, I have admired your kind of leadership. Na Your giveaway.
Thank you. Thank you.
Some of us wenye tuko kwa creative industry, especially pande ya usanii na entertainment, wale watu wenye wanatuita kwenda kuperform other places, Arang Moe. Not one of us. I can tell you this for a fact. In 2012, wakati Jubilee iliwin, Akida was invited to perform. I've never told anybody this.
Okay.
You are the first person in this crowd. Akida was called kwenda kuperform Nairobi, Kasarani, during hiyo inauguration ceremony ya Jubilee. I remember it was tarehe 9 mwezi wa 4 2013.
Yeah.
When Akida ameinvitiwa, his name imetolewa from the public people, the PPMC, watu wenye wanashughulika na mambo ya presidential.
Yeah.
Wakapeleka to one of our Turkana leaders. Siwezi mtaja jina, but he knows this. Anajua. Akapelekewa jina. Akaambiwa, unajua huyu kijana anaitwa Akida Ingolan Eloiloi, msanii kutoka Lodwar. Tumeambiwa akuje aperform for presidential inauguration.
Event.
That man, that leader, huyo Mturkana, kama I don't know this person, simujui, na hakuna msanii Turkana. Point blank. Mtu mwenye, if you want to curse me, curse me.
Na Akida amebuild brand yake tangu.
And Akida, that was the first person mwenye ameapproachiwa, right, Turkanite. A very top senior Turkana leader. Tama nyinyi aitwa nini? I don't know him. Simujui. And there are no artists in Turkana. We've never shared this. We've never told anybody. But it hurted me to a point where huyu mtu mwenye anatuambia hii ni mtu mwenye tunakulanga naye.
Imagine.
Ni mtu mwenye anakujanga show zetu. At that time tulikuwa tunafanyanga show Lodwar Lodge. He comes to our shows. Saa hii anaambiwa, na unajua hiyo job ilikuwa ni 200,000.
Wow.
Akida alikuwa anaenda kulipwa 200,000.
Akida angeingia studio tu atoe tena zingine.
Na ukikuja upate 200,000 unaonekana kwa TV all over Kenya. Wasanii wenye mmeitwa huko, mmeitwa na wasanii wengine, brand yetu ingepanda.
Yeah.
That person cursed us. And when you called me telling me, Dail, I want you and Akida to come and perform in Carnivore. Bro, Carnivore is one of the biggest place to perform in Kenya.
Yeah.
Everybody in East Africa wants to go and perform in Carnivore.
And you are meeting Yeah.
And you are meeting different people. And to make the matter worse, you paid as well.
Yeah.
Ulilipa Akida pesa yenye I think nobody has ever paid Akida. Nobody has ever paid Akida that. Manu paid Akida.
Bro, we grow by growing others.
And that is why mimi,
we grow by supporting others.
I decided to be seeing what you're doing. Even this online thing.
Yeah.
You had your own ka TV yako ya online ilikuwa inaitwa Turkana Talks.
Turkana Talks.
We emulated from you kwa sababu I saw there is something in you.
Asante.
Now when you called us, wakati unajua ulichukua wasanii wangapi? Top 4 artists in Turkana. Top 4.
Na wote ni across Turkana.
Across Turkana. Then you gave a DJ from Turkana, DJ Popcorn.
Yeah.
Ukalipia Popcorn ndege kwenda mpaka Nairobi to go and perform.
Na nikampatia job Asante.
And you gave him a job. So wale watu ya township juzi Kenya walifanya, I wish
hawakufanya mbaya.
Hawakufanya mbaya to you, but to me personally that know you, I wish they would have tested your leadership.
Hawakufanya mbaya, yeah. Asante.
I wish.
Yeah, Dail, I think safari yangu na watu wa creative economy, au creative industry imetoka mbali. Kumbuka wakati Tullow ilikuja hapa hivi, mara ya kwanza.
Very true. Tukiwa na show hapa Lodwar Mixed.
Lodwar Mixed.
Yes.
Tena nilipatiwa hiyo docket ya kuorganize artist.
Yes.
You people did well na mkalipwa vizuri.
You gave us a deal. Tukalipwa vizuri.
Tukaenda Lokichar, ile road show tulienda mpaka Kapese.
Mpaka Kapese.
I think mimi sikutaka kutake kila kitu, yani kurun everything, na nikasema kwamba kitu important kwa hii story ni kusupport, we need to grow others.
Yes.
Na pia kulikuwa na youngsters wanatoka katika kwa hiyo industry.
Yes.
Na unakumbuka nilipewa kazi ya MC, nilikuwa nimekataa nikasema upewe wewe.
Nikapewa, nikalipwa vizuri.
Oh, ukasema, you know, Manu, you must be in the platform.
I was given money.
Yes.
After you referred them to me.
Yeah.
Mimi nikaambia, unajua saizi on the level ya corporate gig, Manu will do that. Mimi nipatie upande ya ku-MC wasanii.
Yeah, nilirun a corporate side na nilikuwa nalipa 200,000 per day.
Imagine.
Na ilikuwa ni kitu ya 4 days.
4 days.
Na nyinyi mlikuwa mnalipa pesa mzuri.
Mimi nilipwa 90,000 per day.
Unaona? Na sasa, the story na rating, bro, rating wakati biashara ikikuja kwangu, mimi ndio nafanya rates. Kwa sababu mimi napeana rates ambazo ni za Nairobi. Na nikipeana hizo rates, mimi ndio na negotiate. Nakuletea na kuambia wewe tumekubaliana hivi. So, kitu yenye imekuwa ikitu affect mara mingi, sisi ukiapproachiwa as an individual artist, wewe unapeana rate yako, unasema 10,000, and that is how these other companies zote zinachukua.
Zinachukua.
Hiyo rate, zinasema, "Basi huyu artist tuchukue, huyo ni wa pesa kidogo."
True.
And that's how tumeumia kwa hii county, kwa sababu tunapeana rates ambazo they are not worth our job.
True.
Yeah.
Then kidogo kidogo, we are still in leadership. That was just a part of that.
Okay.
Now, after 2017, umepata hiyo radio, umeleta kina Akida, kina Dahil, you've taken them to Nairobi. This radio is doing good. Then all of a sudden, 2020 ikiingia during corona na nini, umeresign. You want to become an MCA again.
Yeah, okay. 2019, after niliresign kwa hiyo job ya radio tena, Na mimi kuresign, niliresign, not actually kuresign.
Yes. Yes. Yes.
Kulikuwa na retrenchment.
Oh, okay, okay.
Tulikuwa tunaambiwa, you know, issue ya COVID imeaffect sana economy.
Yes.
Na kwa hivyo tunataka tuone kama tunaweza enda urun hii radio huko nyumbani Turkana.
Yes.
Na nikakuja huku, kufika huko nika change mind, na niliona kuna advert tena imetumwa.
Yes.
Walikuwa wanatafuta consultant ya kurun consultancy project ingine ya Uganda, program ingine ya Uganda inaitwa Anyout Ngaberu. So Anyout Ngaberu ni program ya wamama, na walisema kwamba tumeona kazi yako Emmanuel, you have been doing well, na kwa hivyo tunataka utusupport.
Yes.
Hii program ilikuwa sponsored na Sweden government, na pamoja na IGAD.
Yes.
Na nilirun hiyo, nilisaidia huko consultancy.
Yes.
Na wakaniambia because mimi ni manage kurun consultancy work hiyo yao, that nisaidie sasa ku-implement.
Yes.
Na ndio nikakuja nikarun hiyo program, ilikuwa ni ya 4 month. Ilikuwa ni ya 4 month, na nikapeana kwa Radio Ekeyokon. Sasa kupeana kwa Radio Ekeyokon hiyo program.
Ekeyokon, yes.
Yeah, so walikuwa wanalipa Ekeyokon, Ekeyokon inanilipa mimi pesa sasa ya consultancy.
Okay.
Na hivyo hivyo ndio kumaliza hiyo program, I was awarded an award by the IGAD government, as, you know, as ambassador wa Anyout Ngaberu program ambayo ilikuwa ni a Ugandan government program.
Wow. Asante.
So kuawardiwa hiyo nikasema, then this is the most important award I've ever had in my life.
Yes.
Na nashukuru sana kwa sababu that program impacted life.
Yes.
Na tena, ukiwa una manage media, let me tell you, media is an institution that engages everybody.
Yes. Yes.
Yeah? It is like a government. Unaona? It is a government. Unaona? It is a government.
Yes.
So, nikiwa manager, nikitaka any program because ina affect ama ina impact people, you have to engage everybody, the government, which is the host, and then you have to engage those, you know, different stakeholders.
Yes.
Unaona?
Yes.
Na so kwa hivyo vile nilikuwa na run radio, na kama ni program ya women, I have to bring any agency that deals with women in the county or in the place where I'm running that government.
Yes. Yes. Yes.
I have to bring on board any women element, hata kama ni wamama ama mtu mwenye amewahi kuwa awarded for a women program or any project to do with women, nawaleta ndani.
Yes.
Ama kama vile Tullow ilikuwa inafanya, tulikuwa tunaleta kila mtu ambaye alikuwa na deal, kama nini, maneno ya hao watu wa, you know, wale watu wa nini, usanii, vitu mingi.
usanii, Hizo vitu.
Because it is involving, it incorporates everybody.
True.
So, hiyo ndio kazi nimekuwa nikirun.
Yes.
Ndio watu wengine walikuwa wananiuliza wakati nilikuwa na engage community, ni huyu kijana wa radio anakuja kutaka kulead community. What does radio involve? Kurun tu radio na kuongea kwa radio peke yake.
Imagine.
People really don't know what radio or radio institution is all about. Watu hawajui.
True.
Because even the content that goes to out there, hata content yenyewe yenye inaenda pale watu inafaa kuwa ni ile inakubalika na inajenga watu.
Yes. Asante.
Yes.
Now, People have known about you.
Yes.
Mi nataka tuingie siasa.
Okay.
Juzi tumekaa, umecampaign, you had a good strategy, you had a dinner, you invited us, we had time with you. Mumepiga hapa siasa vizuri town. How was the UDA nomination?
I will say from where I sit, nominations were well conducted.
Yes. Well conducted.
It was well conducted.
Hakuna issues.
That is why I considered.
Okay.
Yes. Why am I saying this? Mimi nilikuwa nimejipanga vizuri sana.
Yeah.
Sikuwa na hela, sikuwa na pesa because hiyo transition kutoka consultancy wapi na wapi, sikuwa na pesa ya kumanage campaign yangu.
Yeah.
But good thing I had a good team behind me.
Yes. Yes.
Nilikuwa na good team behind ambao I had a very good committee.
Yes.
Strategic committee ambao pia walikuwa consult on many issues.
Yes.
Kuna wale ambao wanani finance kidogo, ile kidogo wanapata maybe 20,000 na pale 100K pale nini na nini.
Yes. Yes.
So I had a team that managed and organized my campaign.
Yes.
So hiyo ndio ilinifanya nikanini. Na kitu ya pili, nilistudy from 2017.
Yeah. Yes.
Nilistudy mzuri sana hii town yetu about numbers.
Yes.
Numbers ziko happy na nini na nini unahitaji.
Yeah.
So nilikuwa na very nice plan ya Lodwar Town.
Yes. So ulikuwa unajua in case ikiumana, wewe utakuwa umejiconsole.
Na unajua uzuri ya planning, planning ni mzuri sana katika mipango yoyote, itakusaidia kuachieve your intended goal.
Yes. Yes.
So mimi even before that nomination nilikuwa najua kuna outcome mbili.
Kuna kuwin na kulose.
Kuwin na kulose. Na kulose ikihappen, umejipanga aje?
Yes.
Nilikuwa nimeambia timu yangu that the if to the nomination.
Yes.
Nilikaa na wao, we had a mkutano.
Yes.
Na nikawaambia, "Hey guys, now we are ready to go. Tomorrow is nomination. Whatever the outcome, let's embrace it. Iwe win ama iwe lose."
Iwe lose.
And then the guys walikuwa wanasema, "If it is well with you, it is also well with us." Na mimi nikasema, "Good."
Ndivyo.
My wife alikuwa hapo, tulikuwa wote hapo, na I consulted my wife, nikamwambia hatujatumia, you know, nini, vitu mob nini na nini. Sisi tumekuwa tunashukuru Mungu kwa ile umbali tumetoka.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
So mambo yote nilijua tu for us to get there we must go through, you know, a number of challenges.
Yes. Hii hardship process na nini. Now, but sasa tumeona some of the aspirants wa UDA
Tupoteze, tupate ama tuendelee. Yes.
wenye walikuwa involved kwa hii nomination are saying this nomination had a lot of unfairness, ya kwamba kuna watu, kuna mabwenyenye fulani kwa hii town wenye wako kwa county walikuwa wana run nomination. That is why some of them failed.
It also depends how you read between the lines. It also depends how you understand situations.
Yes.
But for myself, mimi najua ni strategy tu ili flop.
Ndio watu wakalose.
Strategy kidogo tu ilimiss. Na bure ya date 14 ningekuwa nimechukua hii kitu because nilikuwa nimeplan tu vizuri sana, nilikuwa nimeprepare kila mtu about nomination ya tarehe 14.
Yes.
But sasa vile ili nini, that's why you saw me in media complaining a lot about the postponement.
Yes.
Because plan 1 ili fail. Sasa kuanza kwa plan B ika nini hiyo.
So, plan two.
Yeah.
Lovely. Now,
Yeah. So hiyo kitu bro, mimi inategemea vile how wana understand, Wana understand how the process went.
Wana understand.
But personally, the night hiyo usiku wakihesabu kura za handcraft, because handcraft ndio stronghold yangu, man. Mimi nilipata kura moja Nakwamekwi Primary School.
One.
Na mimi najua ni ya agent yangu.
Kura moja.
Just one vote. Yeah.
What happened to Nakwamekwi?
I don't know, sijui, not Nakwamekwi.
Nadirkonyen.
Nadirkonyen I got one vote.
You got,
And then Nakwamekwi I got six votes.
Yes.
So kulikuwa na complaint kutoka kwa most of the people, my voters.
Yes.
Walikuwa wanasema ni wanapata majina iko kwa register.
Majina zao.
Majina zao. Nikasema, then kama ni zenu zimekosa, si zangu peke yangu. Maybe inaweza kuwa ni ya wale wengine wote. Because I sikutake it as personal, sikutake ati nilifanyiwa mimi hiyo peke yangu. So nili understand tu kwamba this is something that happens to Happens to everyone.
everyone. Yes.
Unaona? So but Soweto watu wangu walikuja, man.
Soweto walikuja.
Walinipigia kura mzuri sana hapo Nakichaa. Mzuri sana.
Soweto ghetto.
Then the Wazees were calling me, wanaita mingi, Ekuwon, Ekuwon, Ekuwon.
And then kuna wale maboys wanaitanga mimi Eku. Hiyo ndio jina ya village. Eku, ni aje, tuko hapa tunapanga line. Eku, Eku. They were calling me all the time.
Asante.
Alafu Mikeka, and I think because mimi ni mfanyabiashara ya town.
Yes.
Kukuwa na biashara town, nimeinteract na, you know, All the tribes.
all the tribes. Yes.
And I perceived them as my stronghold.
Yes.
Ni ile tu kwamba time haikuwa favorable to them kukuja kupiga kura.
Okay.
But they voted to me.
Yeah, kwa sababu the most funny thing, the total votes of township is around 20,000 by now.
Yeah.
These 20,000, the only people who voted, the only people who voted, hiyo makura zenu zote tukichanganya, Hamufiki hata 3,000.
400. Ni 400. Ni 400 hapo Mikeka watu walipiga kura ni 400.
You can imagine. Shida ni nini? Is it that now that comes to you?
Kulikuwa characterized na low turnout
kidogo. Na low turnout. Why the low turnout? Is it that
I think postponement ili affect the entire process. Postponement ili affect the entire process. Na so many people were ready to vote. Yeah, they were ready to vote on 14th, but now they wakawa shortchanged.
Wakakuwa shortchanged.
Number two, hiyo I think the story na majina kumiss kwa register, pia ili demoralize watu wengi.
yes, Now kwa register
they communicated among themselves, "Hey, nimekosa yangu. Sasa hata nikienda huko nikose yangu na amepanga line kutoka huko mpaka huko, ana nini?"
Inakuwa demoralized.
Inakuwa
register ilikuwa gani, ya IEBC ama register ya UDA?
Register ni ya UDA.
Ya UDA.
Yes.
Si ya IEBC.
Si ya IEBC.
So that means wakati watu walikuwa wanaambiwa waregister kama wanachama wa UDA,
yeah,
most of them maybe didn't register.
Maybe, I will say maybe, lakini, you know, register kuwa na around 1500, hiyo pia ni good number. Kwa sababu that is like a half of the population of voters ya Lodwar, Ya handcraft.
ya Lodwar Township. Yes.
Yeah.
Now, there's somebody who said that you even slashed the current MCA.
It is possible, man. Nilikuambia I had a good plan. Ni bahati tu hata wengine pia walikuwa wamenini. Tarehe 14, I was to win this thing. Sikudanganye.
So are you still...
I'm telling you, there were almost three groups ya Lodwar Town walienda kusherekea ushindi ya nani, ya my former director wa Elite Academy,
Yes, Kiarie. Bwana Kiarie.
Yeah. So many people moved, walienda so yes.
all the way kusherekea,
Now hao ni watu karibu 70 plus.
Na hao ndio walikuwa, hao ni masupporters wako.
100%. Nilikuwa nimeprepare. Kuna wengine walienda burial Eldoret.
Imagine.
There's one of the, you know, member wa soko.
Yes.
Alipass.
Oh.
So na mimi niko na support kubwa sana na wamama wa soko. So nao walikuwa wanaongoja hiyo if waende wafanye nini? Waende wapige kura na waende hiyo burial.
Waende burial.
Wa nini, vile ilicanceliwa, wakaenda wakabaki huko.
Now, Now,
unaona? so niko na group mingi sana, man.
Now, are you still in UDA ama wewe tena unataka, 'cause we've heard, I saw the statement coming from the Honorable current MCA, okay, Honorable Robert Achuka Lawoko, saying that hii kitu iliflaudiwa and he doesn't believe that the current person that was chosen, the person that was chosen by the UDA, Honorable Mama Ruth Kuya, can lead this administration, hii ward, I mean. So it's like a honorable member is planning to go independent. Are you also going independent ama unabaki kusupport chama yako?
My friend, mimi niliconcede defeat. Na concede inamaanisha you are okay with whatever the outcome.
Yes.
So mimi niliconcede na nikasema maybe hii ndio njia ilikuwa iwe.
Yes.
Unaona?
Yes.
Na kuconcede kwangu, na nilipost saa 8.
yes,
Saa 8 asubuhi ya kuamkia Wednesday.
Yes.
Na nilijua Ruth alishinda na Kwamekwi alishinda, nini, alishinda, ndiye alikuwa alinishinda Lodwar Girls.
Yes.
Na hizo kura mingi. Na kura za mwisho nilikuwa naongoja ni za Mikeka.
Yes.
Na akashinda. So mimi sikuongoja kwenda tallying center, Results na nini.
sijui nini na nini. Yes.
So nikaambia tu timu yangu, "Hey wazee, twendeni, twendeni tukule dinner." Tukaenda Africana, all of my team, the chairman, the strategists, consultants, tukaenda Africana Hotel.
yes, Yes.
We had lunch pamoja na wale mobilizers wangu na agents.
Yes.
Hiyo dinner. Na nikawaambia hao, "Hey guys, mnaona vile imehappen, tukubali, let's move on.
Kulikuwa tu na divergent issues. Wengine walikuwa wanasema, "Manu, you know, hatujakubali, twende," lakini wengine tukakubaliana, nikawaambia mimi nimekubali, I am ready to stay in UDA and to support whoever got the ticket na the whole battalion of UDA. So mimi siendi popote, man. Siendi popote.
You are there to stay.
I am in UDA to stay. Kumbuka, uliza mimi wakati UDA ilikuwa inaanza. Mimi ndio nilianza kuprofile UDA from the onset, nikiwa nasaidia communication team ya Erastus Lokaale. So the rest of these people walitujoin baadaye.
So hii ni chama yenye huwezi ondoka.
Hii ni chama nimepigania, man.
Now sasa nikuulize.
Yes.
Do you think UDA itawin, especially within Lodwar Township? Because ukiangalia the MCA, the current MCA, there is a nomination that came, the nomination list from Jubilee. Jubilee has Ronald Iba as their preferred candidate.
Yes.
Wiper iko na kijana yenu tena ya Soweto, Akida Ingolan. Then you have Ruth Kuya pande ya UDA.
UDA.
Then you have Honorable Moseti pande ya ANC, which is under Kenya Kwanza. Then you have, there's a young boy, an artist. Ni msanii. Saizi tuko na wasanii wawili who are contesting for MCA in township. There is a guy called Kali. He's a model. Ni wale vijana wenye wanatembeanga kwa runway. He's also a ticket holder. Ako na ticket yake amepewa.
Okay.
Do you think putting Ruth Kuya here, putting Ronald Iba here, putting Professor Moseti here, weka kijana ya Wiper, Akida Ingolan here, and the rest of these other guys kina Kali, do you think UDA is going to emerge the winner?
Inategemea. Yes. Inategemea, but what I'll tell you, UDA will carry the day. One, because huyu mama ni mtu amejiestablish. Sikudanganye.
Yes.
Mama amejiestablish. Kumbuka zile miaka amekuwa nayo hapa. Na ulikuwa uniulize pia swali about why should we embrace young leadership in Turkana now.
Yes, yes.
But I'm telling you, I think this will be the last election yetu kumalizana na wale wazee.
Wale wazee. Hii ni time ya wazee kwenda.
Hata tunataka ku appreciate Ruth amalize
hii mambo yake.
Hii Yake, kama mzee.
kama mzee. Alafu 2027 mnapatana vijana.
sasa 2027 Tunapeleka vijana. Na unaangalia vijana, hata angalia hata nini, what happened to ODM.
Yes.
Wali-elect kijana kama nini? Kama flag bearer.
Yes, bana, Honorable Kalengo.
Yes.
Yes.
So, mimi nakwambia Ruth Kuya amejiestablish na pia tunafaa kumappreciate. Amekuwa nominated MCA 2013, 2017, amekuwa kwa CDF. Na nimeona ni mtu pia ako na wamama. Ukiangalia watu walimpigia huyo mama kura ni wamama wengi. Na wamama wako na genuine support. Wakisema ni wewe, ni wewe.
Yes.
Hata sasa, this is what we are going to need to rally on. Supporting mama, amalize miaka yake 5. Akishindwa na kazi, itakuwa sasa ni historia amejiandikisha legacy yake na watu. Akifanya vizuri, sisi Atapatiwa.
atapatiwa.
Unaona?
But do you think ile narrative yenye iko township is kula yako term moja, ukiendanga nyumbani? Do you think the same same narrative will work for mama in case mama wins?
For mama nimekuambia, ni 5 years. Ana serve one term.
Aende.
Aende. Hata sisi hatutakubali kumsupport yeye after there. Ndio maana pia mimi nimekubali.
Yeah, I saw you also posted. You posted and saying you are supporting her.
Nitasupport hiyo mama.
Yes.
Unajua?
Yes.
Nilisema nitasupport hiyo mama na that's why nimebaki kwa chama. Na nasupport hiyo mama kwa sababu ya reason moja. Pia unajua ako na orphanage ana run. Na ni ya watoto. Unaona? So, ukiangalia mama ambaye anajali maisha ya, you know, ya hiyo population ya town ambayo pia ni vulnerable. Mtu kama huyo unajua ni kitu pia tunafaa kumappreciate, aendelee. Kwa nini nakuambia hivyo? Tulimuinvite Carnival kwa ile event Na kuna vijana yeye ana support wako high school, walikuwa wanaenda high school hiyo wakati.
ilikuwa huko. Ile event, yes.
Mimi nilipeana, nilichukua watoto wawili kusupport. Unaona? Under project ya hiyo radio.
Ya hiyo radio,
so, yes. Tukamlipia, you know, materials za shule na school fees.
Yes.
Unaona, ya wao watoto.
Yes.
Huyo mama ako overwhelmed na responsibilities ya hawa watoto. So, pia tunamappreciate na we aendelee kusupport hawa watoto ambao pia tunajua tungepewa ingekuwa ni ngumu kwa njia moja au nyingine.
True. But now sasa there is a question coming pia.
Yes.
Ruth Kuya. Honorable Ruth Kuya.
Yes.
Some people are saying, the professionals of Lodwar Township are saying that you put Mama Ruth here and you have the likes of other people like Wakili Nabenyo, who wants to vie for Kerio Delta. You have the likes of Eliud coming from Kakuma. Township haitaki mtu mwenye hajapitia mavitabu. And I'm told that Mama Ruth, ikikuja hii mambo ya kuandika na kusoma ni ngumu. How are we going to elect a person that have never gone to school? Lodwar Township is not a village ward. Let's not take an example ati ule mama mwenye tulimtoa Lake Zone, just because hajasoma tumlete afanye hivi. Lodwar Township inataka, it's like Nairobi. Inataka msee mwenye amekula vitabu. For a person to legislate, for you to be taken there, usome, ufundi, yani unajua like kupitisha bills. For instance, leo mkubwa wa UN ametoka Geneva. The president mwenye atakuwa at that time ametoka Nairobi.
Okay.
Tuko na congregation at Moi Garden. Protocol inasema before you invite these other leaders, you need to start with the locality leader. Tuamshe Honorable Ruth Kuya akuje aongee, na unajua labda watu hawasikii Kiswahili, wanaongea Kizungu. Hii ni township. Hii ni township, bro. Hii ni Nairobi ya Turkana, capital city ya Turkana. For you as a person mwenye unaelewa, can we elect her kwa sababu ya good deeds that she's doing, or should we elect a person in township kulingana na makaratasi yake?
Okay, that's a good question. Unauliza about kwamba is Ruth Kuya capable of running, you know, a complex town like Lodwar?
Yes.
I'll tell you yes. One, because Mama Ruth Kuya ni mtu ambaye unajua experience also is a teacher.
Yes.
Unajua experience is the best teacher, unasema hivyo.
Yes.
So huyu mama ile period amekuwa kwa siasa imempea kind of exposure in terms of presentation na pia kuhandle mambo kihekima.
Yes.
Unaona, kihekima kwanza.
Wisdom.
Wisdom. Number two, Huyu mama, sisi kusema tunamsupport mama, ama mimi kusema nasupport mama, our support will not only end wakati election inaisha.
yes. yes, yes, Okay.
Our support will be there for the entire period.
Lovely.
Mpaka amalize nini?
I love that.
Term yake.
Yes.
Second, that sisi au mimi, nitakuwa namsupport mama, in terms of drafting any policies zenye zinahitajika katika hii assembly.
yes, yes, yes,
Maybe tu presentation itakuwa issue, but nitakuwa pale, mimi plus na wenzangu ambao tutabaki kwa UDA, kusupport huyo mama adeliver to the people of Lodwar Township.
yes,
Man, leadership si lazima masomo.
True.
Nitaweza kuambia hivyo kwa sababu I'll tell you, if nikikupatia wewe what you have to do.
Yeah.
Like for example, mimi nimekuwa kwa list ya candidates wenye nimerun for Lodwar Township.
Yes.
Kuna zile plans nilikuwa naye for Lodwar.
Yes.
Yeah?
Yes.
Huyu mama nitamkabidhi. Nitamwambia, "Hey, iko mambo ya street children, tulisema tutashughulikia.
Shughulikia.
Sasa mama, peleka hii mswada bungeni."
Yes.
Yeye atapeleka pale, tutamwelezea kwa ile lugha anaelewa, Kiturkana ama Kiswahili, atapresent. Na pia kuna the likes of kina Nabenyo wako hapo.
Yes.
Sisi wote tunataka, we are leaders to serve the people Of the community.
community. Yes.
Haitakuwa ni kwamba mswada ikikuja bungeni, Nabenyo atakataa kupigia kura kwa sababu ni ya Lodwar Town. Unaona?
Yes.
It affects Lodwar, affects everybody.
Everybody. Yes.
Yeah?
Okay.
It affects everybody. So mimi I am supporting huyu mama up to after election, pre and post election.
Yes.
Ndio tuwe na apresent pia ile concerns ambazo tuko nazo, ama blueprint tuko nayo for Lodwar Town.
yes, Yes.
Man, this is a municipality imekuja na a lot of things. Maneno ya civic administration, uongozi ya hii town itabadilika. Maneno ya barabara umeona, drainage system itaimproviwa.
Yes.
Serikali kulingana na sheria itaweka pesa katika hii municipality, na tayari imeshaweka.
True.
Unaona, umeona there's a lot of development happening within Lodwar Town.
Yes.
So hizo vitu yote itakuwa inani involve huyo mama in one or the other. So ndio tunasema kwamba Yes, tulikuwa tuna intend, sisi tulikuwa tuna run tukitaka uongozi ibadilike ya Lodwar Town, watuchague wenye wamesoma. Lakini sasa the majority, the silent majority ni wale watu wamechagua mama.
Kabisa.
So kwa hivyo, na hatuwezi pinga the will of the people.
Asante.
Yeah.
Ngoja. Sasa, we are now online. Kuna wale wazito wetu wenye wako online, eh?
Yes.
One and only Jackson Nakusa anauliza, Dahil ask Manu why UDA certificates were given to a candidate, yet some polling stations had not voted. Do you think the integrity of the party has been dented? That is from one and only Nakusa, eh?
Can I respond to it?
No, no, wait first, eh? There's somebody else who is saying, congratulations, Emmanuel. May the Lord keep you safe and protected you. You are such disciplined student. Fly even higher. Somebody else is saying, one and only Ali Muchubu anasema, "I see my MCA Township Ward 2027, inshallah. Bado tuko nyuma yako Mheshimiwa Emmanuel Ekuwon aka Manu, ukombozi wa township mpaka ikuwe na wewe tu, hakuna mwingine." Aha. There is somebody else anasema, Dahil mama atakuwa na msaidizi. I also have to involve so that when we come back tuulize hawa watu wenye wako kwa hii crowd about township. Aha. There is another person mwenye anasema, "Great, Manu time is coming soon. Patience and more planning. He will get it right next time." That is a congratulatory message to you. There's other people who are tuning from, others are tuning from Kilimani. I'm seeing the likes of Akida tuning from Nairobi, watching from Kitale, but not hearing. That is Tim Flynn. I think our sound is good. So respond to what Nakusa said, that some people were given UDA certificate. I think that was on the MP ship, the MP aspirant, the nomination.
Is referring to the MP, slot, yeah.
the MP seat, Yes. Kwa sababu tuliambiwa UDA Kalokol never voted. Kalokol haikuvote. But Honorable Namwar was given
the ticket.
The ticket. There is a story coming from Turkwel Ward about ule kijana mwenye hasikii na haongei. Nakua. Nakua was told, alienda akapiga line, hakuna mtu alikuja, hakukuwa na anything. Then there was a communication that came out. We saw a picture of Honorable Nakua akipatiwa certificate. Then the sitting MCA, who is also under UDA, said that is null and void. What is wrong with UDA?
There is nothing wrong with UDA, and I think the question about issuance of certificate to the MP, you know, to Namwar.
Yes.
I think I will leave that to the party to respond because I'm not in a position to respond to how that certificate was issued.
Yes.
But what I understand about the entire nomination process,
yes,
my MP whom I was supporting then, we had a discussion and then he was okay with whatever the outcome.
yes, Yes.
And we agreed to move on to support the party.
Yes, but I see the person who you are supporting, Honorable Eru.
yes, Yes.
Honorable Eru, I saw the statement coming that Honorable Eru Fresh said hii nomination ilikuwa na mashida mingi. Anasema yeye alichezwa, kitu ya kwanza. Anasema kuna mamahali the same thing, watu walikuwa wanaenda wanapata majina hakuna. Yaani kulikuwa, anasema the whole process ilikuwa flawed, haikuwa kitu ya maana. Na he said he will communicate further kama anaweza enda independent ama anaweza baki. There is another story came.
Okay.
Honorable Napotikan. Honorable Napotikan. One and only Dr. Abok alienda Facebook akapiga nduru na ma WhatsApp pages. We saw a screenshot.
Okay.
Honorable Abok anasema, mbona Honorable Napotikan alikuwa na support Honorable Namwar for UDA nomination? Then kidogo Napotikan akajibu akasema, wakati Eru amekuwa akinitusi kwa maforum kadhaa, wewe Bwana Abok ulikuwa una support Eru ampige maneno. Na wote wako chama moja, wote ni watu wa ODM. Do you think what Napotikan did was good? Kwa sababu a statement came that Honorable Lodepe Nakara was not supporting Namwar. Alikuwa na support Eru and his team, including you. Are you in for that?
Dail, the issue of parties, nitaachia, I will leave it to the officials of the parties, the party to respond.
Yes. Yes.
But what I will tell you, the decision that was arrived on the issuance of certificate, I think it was consultative. They consulted the two candidates, and that's how they arrived to the decision of giving Namwar the certificate.
Yes.
And about Eru, I will not speak for him, but as a friend and also as a very close supporter of Eru, Eru is not moving anywhere.
Yes. Okay. He's in UDA, you say?
He is in UDA, and we agreed to support the party up to the end. Yeah.
I love that.
Yeah. About Napotikan, and you know, there were already those rumors and, you know, stories running in the corridors about Napotikan supporting Namwar, which is okay.
Yes.
Understand the entire process of nomination.
Yes.
It was open for everybody to vote.
Yes.
Because it had no specific, you know, it had no specific direction that was to be followed about it.
Yes.
So Napotikan is okay. He was okay supporting nani, supporting Namwar.
Oh, that is politics.
Yes, it is politics.
Yes.
Yeah. And whatever difference they had with their candidate MP, it is up to them.
Yes.
We cannot be, you know, be in a position to tell whatever, you know, brought the indifference between the two.
There are differences between them.
Yeah. But This is politics.
Asante. That is politics 101.
Expect it. You will Always expect it.
Mnakulana pande hii, mnakulana pande hii.
Saa hii, tukienda hii kura ya 20, vile tunaenda August.
Yes.
Kitu mzuri, haitakuwa na a lot of concentration into one place. Kila mtu shida yake.
atarudi kufightia Yes.
So hata huyo kama alisapotiwa,
itabidi
atakuwa sasa hapa hivi na sisi, tukitafuta kura pamoja ya chama.
True.
Unaona?
But for now that this nomination imeisha, I am happy it was peaceful. Hakukuwa na chaos, hakukuwa na nini. We urge our people to make sure anytime they go for political campaigns and everything, it has to be peaceful.
Yes.
Now that we are heading to the August poll, do you people in the other side, wenye mlikuwa mna support Eru and the likes of Lodepe and everybody, now that Namwar has been given the ticket, are you guys going, will Eru support Honorable Namwar for Namwar to clinch the MP-ship Central? Will he? Put yourself in that position. Atamsupport?
We have one objective as the party.
Yes.
To deliver those seats for Lodwar Town, for Turkana County, from the governor to the least, to the MCA.
Yes. Yes. Yes.
So that is our mandate, and that is what we intend to achieve in the August poll. So all the candidates wenye wako katika UDA, sisi tunaenda kusupport.
Yes.
And I will say this, I don't know what my other colleagues could be up to, but I will tell you that this is our intention.
Yes.
We are there to support the party and to support candidates who are fielded from different positions.
Yes. Asante.
Yeah.
Now, Azimio.
Yes.
Wameshaunda list yao. Azimio, Governor CS John Munyes Kiyonga. Deputy Governor yake, Honorable Erastus Lokaale. Senator Honorable Lokomol Nyarieng. One and only Lomenen.
Yes.
Their Turkana MP Central, Honorable Mama Joyce.
Yes.
Turkana West, yani the whole plan wako nayo. There is two camp here. There is the UDA camp, goes with Honorable Lodepe. Hakuna deputy governor.
Okay.
Up to now. We are heading to May. Hakuna deputy governor. Then you have Napotikan, who has a direct ticket kwa ODM. Hakuna deputy governor.
Napotikan ako na deputy governor.
We've not been told.
Alideclare John Erus.
John Erus.
Yes, alideclare ile safari ya nani, ya Raila.
Alideclare?
Yeah, alisema huko kwa kanisa Catholic.
Alisema kwa Catholic.
Hata akapewa nafasi akazungumza.
But we've not seen his media team saying John Erus is the...
Yeah, and I remember him saying that, and he even gave him the slot to talk.
So watu wenye hawana deputy governor hapa ni UDA.
Ni sisi, na inakuja na earthquake next week.
Earthquake.
Earthquake.
Mko na earthquake?
Tuko na earthquake next week. Unaweza sikia tu deputy governor wa Lodepe ni nani.
Okay.
Yeah.
Given an opportunity, I wish we had an Azimio guy.
Okay.
Do you think mutawin hii election if given the percentage? Before I ask our crowd to give us some questions, some two, three questions.
Yeah.
Given percentage.
Not thinking, we have the belief that we are going to take the gubernatorial seat for Turkana County, and we are going to take the MP slot.
Yes.
We are going to take the MCA slot. Especially that is for, you know, for Central, we are going to take majority of the seats.
Yes.
Hebu angalia, mtu kama Protas ni mtu wa kucheza naye huko ni Loima.
Protas.
Ni mtu ya kucheza na kura.
Protas, I don't know.
Sasa ndio nakuambia. So sisi tuko na candidates ambao ni strong across the nini, across the county.
Yes.
And I'm telling you, going by that, we will deliver the seat to UDA family in Turkana.
Asante.
Yeah.
So, nikuulize swali, kuna mtu ametuma swali online, eh? Then I'm looking for guys hapa. Mtu mwenye ako hapa anataka kuuliza swali, kuwa ready, tutakupatia microphone uulize Manu anything. Kuna mtu anauliza Manu, anaitwa Longor Lowal Richard. Anasema, does Turkana Town need generators to supply electricity at this age? Na cartel wa maji je? Anasema 'cause hii imekuwa big issue. Manu, what is your take on this?
Okay, I think that question, that issue was raised recently during the tour of EPRA, Energy and Regulatory Commission of Kenya. Walikuwa hapa.
Yes.
And it was raised, na nikaambiwa plans are underway to, you know, to connect the, you know, national grid To this one.
the national grid to this one. Yes.
So kuna plans already, and I think ni ile tu kwamba we have not been told when will that be possible and when that will be ready.
Yes.
Yeah, maneno ya maji, and I said, you know, upgrading the status of Lodwar to a municipality will come with a lot of benefit. Nilikwambia maneno ya civic administration, tutakuwa na administration mzuri hapa town. Tutakuwa na maneno ya issue ya drainage system itakuwa sorted because we are already seeing the cabros being put everywhere.
Everywhere.
Maneno ya street lighting itawekwa. So kuna that thing will come along with that, because kitu ya kwanza, when you are setting drainage system, you also to see the water connectivity, yani provision of water within the town and within the other cities within Lodwar town.
But now, if we come to that, some people you've been hearing kwa WhatsApp, kwa Facebook, some people wanapiga nduru that His Excellency Governor Nanok, because I've been having conversation with people here, especially when it comes to Turkana leadership. We will never do anything. This 2022 election, there is no way we are going to do our politics without involving His Excellency Governor Nanok.
Okay.
Governor Nanok is the man who is doing all this, the cabros, the drainage and all those. Juzi, some 2 days ago, we were having the land issue.
Okay.
The KDF land issue. That this process started in 2012 all the way to 2016. Juzi wamesema wamepatia KDF up to around 2,000 hectares of land within Turkana Central. And other places in Turkana wamepatiwa 1,000, 1,000, 1,000. The main agenda was kukumba insecurity. Like in Napeitom Ward, there is 1,000 hectares wamepatia KDF. They are going to build their camp there. That means the insecurity issue in Kapedo inaenda kumalizwa. Some people were saying that Nanok has to finish his term and go. And Nanok will not be that much influential the way he was in 2017 for this 2022 politics. Ukimaliza hiyo swali, we are going to these people wenye wako hapa, tuanze kutuuliza maswali. Do you think Nanok influence in 2022 will have impact?
Influence yenye Nanok atakuwa naye in 2022, I think kitu moja Nanok anataka kuweka ama kuput across ni about legacy.
Yes.
Anataka kuacha legacy yake kwa mikono mizuri.
Yes. Yes.
Unaona?
Yes.
Na hivyo vile umesema tu kwamba hiyo process ya issues ya land to the military ilianza hiyo miaka na saa hizi inaendelea.
Yes.
So watu wasione kwamba hiyo land inapeanwa tu ati kwa sababu ya mambo mengine ama to benefit a few individual. Let me tell you, it comes with a lot of good things.
Yes. Yes.
Umeambiwa tumekuwa into issues of insecurity for a very long time.
Yes.
Na number two, tumekuwa kwa issues na unajua military base ikiwa hapa nini, ikiwa hapa Turkana, unajua hata issue of unemployment kwa vijana itakuwa juu. Waangalia what is happening in those military bases in the country.
Yes.
Yeah, kuna ile favor tu tutapata na ambayo itakuja pia through existence ya hizo military camp hapa.
Yes.
Unaona maneno ya pia ikijengwa kambi hapa karibu, wakati wanakuja recruitment hapa,
Sisi tutakuwa tunapatiwa watu wengi.
vijana wetu watakuwa na consider. Kuna pia CSR projects hao watu watakuwa wanafanya kwa community.
Yes.
Maybe wanaweza amua kusupport shule ya watoto wengine.
Yes.
Hiyo ni vitu pia inakuja na benefit.
Yes.
Na once wamesort out issue ya insecurity, kumbuka maneno ya hii barabara once ikimalizwa, unajua tutakuwa sasa tuna access Sudan kupitia hii barabara.
Okay. Yes. Ikimalizwa. Haraka sana.
There will be a lot of traffic hapa hivi.
Yes. Yes.
Na niliona kwa Vision 2030, niliona Lodwar ikiwa enlisted as one of ilikuwa enlisted as one of the cities.
Yes.
It will be upgraded to a city status.
Okay.
Vision 2030, you have to read that plan. Yeah, Lodwar and Elie iko listed.
Yeah, mimi najua there is wanaita resort cities.
Yes.
There is Isiolo, there is Lamu, there is Isiolo, then there is Eliye Spring, and I think Lodwar.
Lodwar.
Yeah.
So just look at it. Once hii maneno ya LAPSSET ikiwa tayari, reli itapiga hivi mpaka Sudan na connect, barabara ndio hiyo mpaka Sudan itafunguliwa. So kutakuwa na a lot of opportunities yetu kama vijana na military camp itakuwa hapa. So issue ya insecurity to be a thing of the past.
Yes.
Unaona? Issue ya pia job opportunities itakuwa available because hiyo inafungua nafasi ya vijana na watu kupata kazi hapa.
Yes. Yes. Yes.
Hata supplies, supply ya hapa hivi samaki, si tunatoa samaki hapa.
Yes.
Watakuwa nyama, vitu vingi itakuwa ina nini.
Nyama, vitu mingi.
So watu wasione kwamba what Nanok has been doing ni kuset ana set foundation, yeah, ya leaderships ambazo zitakuja kuendelea, but he has truly done well.
Asante. Foundation. Yes.
I'll tell you that.
Unajua, tumeguza story ya Vision 2030. His Excellency President Kibaki ndio brainchild. Yeye ndiye alileta all this. We as Turkana, at least we've benefited from his leadership. We've seen the roads kwa sababu most people
Hata discovery ya oil, yeye ndio alilead to the discovery of oil 2012. Wakati nakumbuka nikiimba ile wimbo Turkana, Turkana, Turkana's made a history.
Imagine. Wewe na CID jeshi.
2012 is the year of history. Ngamia one, Ngamia one. You remember?
I remember. Hata tulisahau kuongelea usanii yako.
So ilikuwa ni wakati tu Kibaki aliannounce hiyo maneno ya discovery of oil na akasema this is the breakthrough.
Yes.
Then tunamkumbuka kwa sababu alilead to the discovery of oil in Turkana.
Asante sana. So mimi nataka kumtu aulize swali. Any person here mwenye ako na swali? Mtu yoyote anataka kuuliza swali? Mtu yoyote? Salamu imesalimika.
Ongeza.
Haya, kuja, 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 kuja uliza swali. Unasema majina yako kamili.
Mambo vipi?
Poa sana.
Yes, yes.
I'm Kempes the new slick. Shake the bells, my name rings.
Aha, Kempes. Niambie, so what is your, unataka kuuliza nini?
Siulizi kitu yoyote.
Yes.
Mtu wa kwanza kunitaja mi kwa radio alikuwa Manu.
Wakati wa salamu.
Mtu ya kwanza kukutaja kwa radio.
Wallahi bila sijaitajwa. Mtu ya pili kunitaja, yeye anasimama sasa MCA. Mambo yao inaendaenda huko. Akanitaja kwa ile ngoma ya Migi.
So two people wenye wamekutaja wote wameenda for MCA-ship.
So let me tell you one thing.
Yes.
In this life, there's win and lose.
Yes.
If you lose, sorry, wanaume ndio wamesimama hapa. Sorry for using the first word. If you lose na unakubali, there's another day.
Sure. Sure.
What you did, you are appreciated.
Thank you.
You are appreciated.
Yes.
A million times.
Thank you.
Yes.
A million times.
Thank you.
A million times.
Asante. Asante sana Kempes. Thank you for coming through. Mtu yoyote anataka kuuliza swali, mtu yoyote. Nani ako kwa crowd? Leo hamna psyche ya kuuliza?
I think wamekuwa contented.
Mmekuwa contented. Itabidi waongee kwa Kituru, maybe some of them wanataka kukusikia. Wanadhani labda iraio ya Mwita.
Okay.
So, mtu yoyote anataka kuuliza swali, muulize Manu, kama hii ni opportunity. Kuna kitu unataka kuuliza. Watu wangu mazee, leo mko na uoga. Nani anataka kuuliza swali? Nani anataka kuuliza swali? Haya. Juu hamna swali, sisi tutaendelea. So Manu, now angalia election ya August.
Okay.
If you look at the leadership of Turkana, in general, honest opinion, wacha story ya UDA, wacha story ya Azimio, you as Manu, born and raised in Turkana, Turkana leadership 2022, where are we heading?
To my opinion, I think we are heading to the right direction.
Yes.
Because there is the Turkana people, ama the electorates.
The electorates, the whole Turkana populace.
The whole of Turkana population, I think they are looking into new blood leadership. That is where I'm seeing people are moving.
Yes.
Because looking at what happened previously in the nominations, I see there is a lot of urge.
yes,
Young people are ready to vote. For those who didn't vote participated in the voting process in 2017, there is a lot of anxiety, momentum.
yes, Yes.
People really want to participate in the August election.
Yes.
Now, we form the larger population of voters, the youths. I think the voter registration exercise that just concluded has seen a big number of young people, you know, registering and commissioning themselves to be voters in August election.
yes, yes, Yes.
So, and that is the direction. It tells we are actually after bringing a change to our Turkana.
Very true.
Yeah.
I'm seeing some people also online.
Yes.
I have Orina Andrew.
Okay.
Both of us know him. Anasema shout out to Manu.
Yes.
Unasalimiwa. Then I have the designer coaches. Anasema Manu should present vijana kwa serikali ya mama.
Okay.
They say we wish you become a representative of the youth kwa hii township administration if mama will get
the ticket, the seat.
Yeah, the seat.
Yeah.
I have also some people wenye bado, some people bado wanasema, Esmili Lokoila anasema nationality ya Kenya ni Kiswahili, mama anaweza hii kazi.
Kabisa.
So mama anaweza ongea kwa nini.
Asante.
Then you have Isaac Samala anasema watu ni mali na mama anaweza.
Okay.
Asante sana. You have mwingine anasema anajali watoto ya ukweli. That is for mama. I agree. You have Silale James anasema this is great leader. His track record speaks volume.
Asante. Asante.
I am seeing people here congratulating you well. Somebody is saying, congrats Emmanuel, may the Lord keep you safe and protected you. We read about that. There's a guy, Nayo Peter, is tuned from Kiambu County. Others are tuning from Kalokol. Now, jamaa anasema, Honorable Eru, do you think this is the last shot for Honorable Eru Fresh? Now that Honorable Eru started in 2013, 2017, 2022, do you think this will be the last shot, or is he starting?
I will not speak for Eru, but
for us, we know him.
We are supporters.
Yes.
Because I got interest in supporting Eru this election fully.
yes, Yes.
Because in 2013, I was supporting somebody else.
Yes.
2017, I supported against somebody else.
Yes.
But in this one, 2022, I spoke to myself and I agreed with all my conscience that Eru can be a good MP for this Turkana Central.
yes, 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 Yes.
You know, those plans were cut short by nominations.
Yes.
Lakini after You know, after engaging him for a while, Eru will one day be the MP of this Turkana Central.
Yes.
So mbio yake haijafika mwisho.
Yes.
What I know, Eru will come back strong in 2027.
Yes. Yes.
He will come back strong in 2027.
Yes.
So kuna vitu kadhaa yenye sisi tunataka kutengeneza na yeye. Tunataka kuplan for his campaign, for his leadership now going forward. We want to make sure tumeanza ku assemble resources za Eru, ndio so that by 2027 we have Eru ambaye amechange, because Eru alikuwanga, you know, characterized na mambo mingi sana previously ambazo ni mambo mbaya. Watu walikuwa wanasema huyu ni Eru mbaya, ako na issues fulani, ako na issues, but you know, you can even agree with me that Eru has changed.
Yes.
Kabisa, si ule Eru mwenye alikuwa Amechange, by the way, ukiangalia tu hata pia hii nomination, umeona tu Eru vile ana behave.
Mwenye alikuwa anasema.
Hana mambo. Hata nomination hiyo ikihappen, nilienda hapo kwa polling station, nikaangalia vitu vingine ambazo ni, you know, ambazo ni malicious. I saw some things there which were not, you know, they were not actually, you know, good for me or maybe for him as well. Na nikamreportia, akasema, "Ah, bro, wacha nikuje." Na akakuja, tukaongea, tukaagree, akasema wacha iendelee.
Yes.
Na akaenda. Eru has really changed.
Yes.
Hata wewe unajua hiyo nomination kama inge happen vile angetaka, ingekuwa na ubaya fulani.
Ingekuwa na ubaya.
Yeah.
I love that.
So, sisi tunamprepare, and I think him being close to Lodepe imemsaidia pia, amemmentor to becoming a good person and a person who he is really now.
Asante. There is somebody online anasema, Bebe Lope anasema, "Hiyo earthquake Manu unasema ina come next week ndio tunaongoja. Juu tunajua wamechukua running mate kutoka Central. Sijui kama ni rumor ama ni ukweli."
Hiyo ni uongo. Sisi tunaelewa maneno ya regional balancing.
Yes.
Lazima tu consider hiyo.
Yes.
Tunaangalia so far kama Napotikan amechukua mtu wa Central.
Yes.
Munyes amechukua wa Central.
Yes.
So sisi tunaangalia Loima na tunaangalia pia South, tunaangalia North na West na East.
South
So sisi tunaangalia regional balancing. Hata kwa serikali ambayo itafomiwa 2022, hizo slots zote za cabinet, chief officers zote zitakuwa well balanced and across.
Yes. Yes. Yes.
Pia tutakuwa na slot ya minority katika
bunge.
Bunge. Si hata bunge peke yake, hata kwa county government.
pia kwa At the executive.
Yes.
Yeah. I love that. So, without further ado, tunakupatia kama like 2 minutes.
Yes.
Tell your people, talk to your people. And then tunafunga show. It's been 2 hours and a half of good talk and good debate. We are very sorry for those wenye walicome late. We had a hurdle, but we had to make sure this thing may come through. Asante sana Manu, I want you to talk to the camera. Ambia watu, talk to your people for those who are watching. Some of them are your supporters. Others maybe are first time to see you, or maybe first time to know you.
Yeah.
I want you to tell them where we are heading in 2022 and your vision for us in the coming near future. And one, two, three word and inspiration story.
Dail, before tuende hapo, nifanye my last parting shot.
Yes. Yes.
I want to tell you that to respond to one question yenye mtu aliuliza hapo.
Yes, yes.
Akasema kwamba we want you, Manu, to be a representative of youth in the assembly.
Yes.
Mimi, I appreciate a lot for those concerns, for you people, all that you aspire or inspire for me.
Yes.
It is one thing that I should always be grateful about.
Yes.
Me representing youth, wacha ikuje ikiwa, I appreciate that request and let that request go out there.
Kabisa.
Nikiwa considered for any position, I will appreciate.
True.
You are considered for any job, I will appreciate.
Asante.
But one thing nimefanya, I have considered defeat not to be awarded any job. I have considered defeat just to tell the world that there is always next time and that God is preparing us for bigger things in future.
Asante.
So kazi ikikuja, ikuje kwa wakati wake.
Si kwa sababu ume consider defeat, that's why tuwaone ni kama they are rewarding you.
Yeah, because bro, let me tell you, mimi nimeraise familia yangu through Through biashara yenye ninafanya.
Hardship. Yes.
Niko na tailoring shop, my wife ndio anarun hiyo biashara.
Yes.
So mimi nimekuwa nikisupport watu, watoto through hiyo kazi ya wife.
Yes.
Nimekuwa nikijisupport mwenyewe through hiyo kazi. Nimejenga kwangu through hiyo kazi.
Yes.
Bila kazi ya serikali, bila kazi yoyote.
Yes.
But kazi ya serikali ikikuja, I think nita appreciate sana whoever will consider giving me such kind of a job.
I wish the persons and the people who are watching here, those ones who are going to make the next government, because I'm seeing some of the big shots who are campaigning for top seats in Turkana are watching us.
Okay.
How I wish we go beyond the party lines. Whoever will win, whether it's Azimio, whether it's UDA, they give you a job. That will be my wish for them, because I know you will do magic.
Okay.
When given the opportunity, I believe you'll do magic.
Asante.
And you are a person who is being respected by both the elderly, the youth, and cross-cutting beyond the political lines. People appreciate you, Manu.
Yeah, And I hope pia hii Chocha TV, because this is one of the things nimekuwa nikisema kwamba Turkana will one day have their own TV.
and people love you. Yes.
And God willing, Mungu akitusaidia, I will shelve my intention to have my TV, then support your ideas.
yes, yes, Asante.
So that now tuwe na, you know, because this will create, you know, an employment for, you know, Most of young people.
most people. Yes, yes.
Na pia itakuwa ina play content ambayo in Turkana. We've been complaining a lot about us not being featured in national TVs.
Yes.
So it is high time for us also to consider having our own and then our content also being ran and developed here locally.
Asante.
Yes.
So I'm giving you, wewe ndo unatufungia show.
Asante.
So talk to your people. Look at the camera. This is hii ni Bunge la Wananchi. We are bringing people to come and know us, know our leadership, know our politics. Until next Sunday. Next Sunday we are here. Tuko hapa kila Sunday. Until wakati tutatoka hapa tuingie town. But next Sunday tuko na mtu mwingine. Leo tumeleta Manu. Wenye wako wanajua Manu, Manu ni mwenye alikuwa ana aspire kuwa MCA Township kwa ticket ya UDA. Hiyo nomination ikaisha, yeye akakubali matokeo. Next Sunday tutaleta mtu mwingine, na tunaomba kila Sunday mkuje. Asanteni sana, Manu.
Asante sana Chocha Crew.
Yes.
Asante sana Kempes. Asante sana watu wote ambao mmekuja kwa hii show na kuniona.
kunisikiliza
Jambo ambalo nitasema kwa watu wa Lodwar Town, ninashukuru sana kwa yale mambo ambayo yalifanyika siku ya Jumanne. Mlijitokeza kwa wingi, kwa hali na mali, kupiga kura zenu na kunipatia support na morali ya kuendelea na maisha. Kwa hivyo yale ambayo nilikuwa nakusudia kuwafanyia watu wa Lodwar, natumai kwamba wenzangu wataweza kutimiza na tutaendelea kujenga na kukuza hii Lodwar Town. Jambo muhimu ambalo sisi tunafaa kuelewa sisi kama watu wa Lodwar ni kwamba huu ni mji mkubwa ambao ni headquarter ya Turkana County. Jambo lolote ambalo linafanyika katika huu mji ni jambo ambalo inafaa kukua, you know, received and perceived across the entire county and even across Kenya and across the world. Kwa hivyo focus ya dunia nzima sasa hivi Turkana iko hapa, iko hapa Turkana. One, kwa sababu tunajua kwamba Turkana ndio county ambayo mafuta ilizinduliwa kwa mara ya kwanza katika nchi ya Kenya. Ndio iliweka majina yetu katika map ya dunia. Jambo la pili, tunatambuliwa kwamba this is the cradle of mankind, ni hapa ndio binadamu wa kwanza walianza kukua. Na kwa hivyo Turkana kwa sasa hivi tunakusudia mabadiliko mengi sana katika hii Turkana. Mumetazama kwamba barabara zetu zinatengenezwa na hapa katika mji wa Lodwar barabara zinatengenezwa all the way kutoka Nairobi up to South Sudan. Hiyo ni opportunity kubwa sana yetu kama vijana, wazee, wamama kuinvest katika public transport sector, ambapo tukijiweka katika hiyo nafasi ya kuinvest katika transport, bila shaka sisi tutakuwa tuna raise, tunapata pesa mingi kupitia hiyo plan. Vijana tujiweke katika vikundi, tujiweke katika vikundi, tukijiweka katika vikundi, tutakuwa katika nafasi ya kujiweka katika sacco, tujitafutie hela kidogo Ambazo tutakuwa tunachukua kama shares kusupport hustle yetu. Na pia jambo lingine ambalo nawaambia watu wa Lodwar Town ni kwamba kuna changamoto za maji, kuna changamoto ya barabara, kuna changamoto ya usalama. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo natumai wenzangu wataweza kutimiza. Hadi hapo sina budi kukamilisha, ni ile kwamba nawaomba kwamba inshallah Mungu akitujalia uongozi mzuri 2022, tutaendelea kuwa pamoja na nitakuja tena kwenu kuwaomba kura ya 2027 kama MCA wenu, ile jambo Mungu ameweka.